فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na mlango al-amru bil muhafadhati ala sunna wa adabihi, mlango wa 16 unaozungumzia juu ya jambo la kuhifadhi sunna, mwenendo wa Mtume na adabu zake. Katika mlango huu tumekwisha kudurusi hadithi mbili, na leo insha Allah tutaondokea kwenye hadithi ya tatu ya mlango huu. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, tunapokea kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, kila aliye katika umma wangu basi ataingia peponi. Aliyekuwa katika umma wangu hasa, mfuasi wangu hasa, yadkhuluna aljanna, wote hawa wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Tena huyo asije akamlaumu mtu, asije akalalamika na mwingine, amekataa mwenyewe. Aliposema maneno hayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, qila, pakasemwa kuulizwa yeye, waman yaba ya Rasulullah, na ni nani atakayekataa katika umati wako kuingia peponi? Mambo ya ajabu hayo. Kuna mtu akakataa kuingia katika aljanna? Qala, Mtume akajibu, man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye amenitii mimi basi huyo moja kwa moja ameshaingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye ameniasi mimi huyo ndio aliyokataa mwenyewe kuingia peponi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari. Aliposema Mtume kullu ummati, kila umati wangu, ai ummatu da'wa, ni umma wenye kulingania, sio umma tu wenye kujitaja kwa jina la Uislamu ikawa hawana lolote katika mambo ya Kiislamu. Hapa Mtume anakusudia umma maalum, umma wake yeye, unaofanya kazi aliyoiwacha yeye, sio yule ambaye amezaliwa tu kutoka katika mifupa ya Waislamu halafu akawa yeye hashughuliki na lolote ambalo kaja nalo mtume wa Mungu, si swala, si funga, si zaka, si jambo jingine.
yeye kwa hakika huwezi kumuhesabu kwamba ni katika umma wake Muhammad, ummatu da'wa. Na kwenye kauli yake illa man aba, isipokuwa aliyekataa, bimaana illa man imtanaa, isipokuwa alijizuilia mwenyewe na kuingia peponi, kajizuia. Na kwenye kauli yake Mtume aliposema wa man asani, na yule aliyeniasi mimi. Nini maana ya asani? Lam yu'minu bi, hakuniamini mimi kuwa ni mtume wa Mungu. Na kama kaniamini kwa mdomo mtupu, kule kutokupata niliyokuja nayo, ina maana anayo athari ya kutokuamini. Angekuwa anaamini angekubali. Maana kuamini jambo mtu kama lina faida ni kule kulitenda ili apate faida yake, na kuamini jambo mtu lenye hatari ni kule kuliepuka ili aepukane na shari yake, kama inavyoonekana wazi mifano hiyo katika maisha ya watu duniani. Anapoamini mtu ya kwamba nikiamka mapema nikafukuzia kibaruani, ikiwa ameajiriwa, na ikiwa hakuajiriwa amejiajiri mwenyewe, kuamka kwake mapema kufukuzia pwani, labda yeye ni mchuuzi wa samaki, labda anahisi kwamba nikichelewa ndiyo itakuwa mambo yameharibika. Basi akiamini hivyo ni kwamba anakwenda mapema, na huenda ikawa hata kumtaja Mwenyezi Mungu alfajiri msikitini asende, akafukuzia kule ambako anaamini kwamba kufika kwake mapema ndiyo atapata riziki nyingi. Na yule ambaye anaiamini hatari ya bahari kwa mfano, na yeye hajui kuogelea, hachezei kitu kiitwacho bahari au pahala popote pale ambapo pana kivuko cha maji, ambapo anahakikisha kwamba akitumbukia pale yeye atapoteza maisha yake, hachezei, ataipita mbali sana bahari. Hivyo hivyo ndo kwenye maana ya kumwamini mtume, kama ilivyo kumwamini Mwenyezi Mungu, na kama ilivyo katika kuamini malaika wake, na kama ilivyo katika kuamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu, na kama ilivyo katika kuamini mitume yake. Maana yake ni kuyakubali waliokuja nayo na kujiepusha na yale ambayo wameyakataza, kufuata walioyaamrisha na kujiepusha waliyokataza. Hapo mtu anakuwa kweli amemwamini mjumbe wa Mungu. Kwa hivyo mtume ametangaza waziwazi, na imam na mwanachuoni huyu aliyekusanya hadithi kwenye kitabu hichi Al-Imam An-Nawawi ameitia hadithi hii katika al-amru bimuhafadhati ala sunnati wa adabiha. Moja kwa moja ameiweka katika maudhui ya mambo ya kuhifadhi mwendo wa mtume na adabu zake. Akasema kullu ummati, kila ummati wangu kwa hakika, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa aliyekataa mwenyewe. Maneno haya ni mazito mno kwa waumini kutamkiwa na mtume wao. Na halafu jawabu ya mtume alipoulizwa waman yaba au waman aba, nani atakayekataa au nani aliyekataa, mtume alijibu man ata'ani, yule ambaye amenitii mimi, dakhala aljanna, kuna guarantee ya kuingia peponi. Waman asani, na yule aliyoniasi mimi, faqad aba, huyo amekataa mwenyewe kuingia peponi. Na kwa hivyo mwenye kukataa hatalazimishwa, ataachwa afanye hayo anayoyaona yeye bora, mwache afanye, ila atakuwa anakumbushwa, kwa sababu fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha, kwani hakika maonyo ni yenye kumfahamisha mtu, yenye kumpa mtu manufaa. Atanufaika mwenye kutaka, atanufaika. Sayadhakaru man yakhsha, atanufaika yule ambaye mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuambiwa ataambiwa, lakini hatalazimishwa katiwa pingu. Kama anaona njia ya kumwepuka mtume na ndio bora, basi nafanya. Kwa hivyo kumuasi mtume vile vile Ni kule kuyatenda mambo ambayo kishayakataza kwamba msizushe mambo katika dini. Huko ni kumwasi mtume kama mtu hajakubali hilo, na itakuwa moja kwa moja hajamuamini Nabii Muhammad kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, na kama angelimwamini angechukulia uzito wa maneno yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeona katika kifungulio cha mlango huu katika aya zake ambazo zimefunguliwa mlango moja katika hiyo, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie Muhammad, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu kweli, kule kumpenda Mwenyezi Mungu binafsi ni katika kumfuata mtume. Waambie nifuateni mimi, yani afuatwe yeye mtume. Na mkifanya hivyo yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu moja kwa moja, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni Mwenyezi Mungu madhambi yenu. Lakini in kuntum tuhibbuna Allah, la kama hamumpendi Mwenyezi Mungu, basi muasini mtume wa Mwenyezi Mungu, mfanye mambo myatakayo. Hadithi hii rawahu al-Imamu al-Bukhari. Hadithi ya nne, arabi, an Abi Muslim, kutokana na baba yake Muslim, waqila Abi Iyas, na vile vile pamesemwa kwamba yeye ni baba yake Iyas. Yeye mwenyewe jina lake ni Bwana Salama ibn Amr ibn al-Akwa, ni Bwana Salama ibn Amr ibn al-Akwa radiyallahu anhu, anna rajulan, anasimulia bwana huyu ya kwamba yuko mtu mmoja akala inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bishimali, alikula mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Faqala, mtume yuko pale hakumuacha, kwa sababu si katika mwenendo wake jambo lile. Ikiwa litafanya jambo kinyume na mwendo wake mtume katika mambo aliyotumwa kuja kuwafundisha watu, ikiwa ni katika mambo ya ibadati au katika mambo ya muamalati au katika mambo mengine mbalimbali, ikiwa Muislamu atakwenda kinyume na mwendo wake, basi kama yuko pale pale hamwachii mtume. Faqala, basi mtume akamwambia bwana huyu, kul biyaminika, usitumie mkono wa kushoto Muislamu, unapokula chakula tumia mkono wako wa kulia. Mambo katika Uislamu hayajaachwa yende ovyo ovyo. Dini hii ni dini iliyokamilika. Mwenyezi Mungu ameifundisha kwa wasfa wa mtume wake mpaka palipofikia pahala akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu ndio dini pekee, nimekuwa radhi nayo. Dini hiyo haikubakisha chochote katika mambo ambayo yamemhusu binadamu ila imeyazungumza. Ma farratna fil kitabi min shay, Mwenyezi Mungu anasema hatujabakisha ndani ya kitabu cha Qur'ani lolote lile ila limekwisha tajwa kutokana na umuhimu wake. Muislamu akivaa nguo kuna taratibu maalum za kuvaa nguo. Muislamu anapokwenda ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameweka taratibu mpaka za kwenda mwendo katika ardhi. Muislamu anapoingia pahala, ikiwa pahala hapo ni katika pahala patukufu kama msikitini, basi kuna namna yake ya kuingia na kuna maneno ya kusema katika kuingia na kutanguliza mguu gani katika kuingia. Na wakati Muislamu anapoingia mahala, kwa mfano pahala pachafu, pahala panajisi, chooni, basi kuna namna ya kuingia chooni, mguu gani utangulizwe mbele na maneno gani mtu ayaseme nje kabla ya kufika chooni. Basi hata katika kutia riziki kinywani Uislamu haujaacha mambo yende ovyo ovyo. Yani mtu asiyakadhani anaingiliwa mpaka katika chakula chake mwenyewe alichokichuma mwenyewe, kahangaika mwenyewe, tena imehusu nini kuambiwa kula mkono wa kulia, kula hivi? Si hapo tena anafanya atakavyo, ana uhuru kamili.
La, Uislamu hautomwacha mtu katika mali aliyoichuma. Kwanza utamwambia vipi unachuma mali hiyo, njia za kuipatia mali sawa sawa, na halafu katika kuitumia vile vile Uislamu hautomwacha mtu apoteze mali ovyo, isipokuwa kuna utamwekea mipaka maalum, nani ya kumpa msaada, ufanye nini katika mali yako. Mtu asijakaona mambo haya Uislamu haya yamezidi mno, imekuwa tena maziwa yameingia maji, mpaka chakula chake mtu mwenyewe kishahangaika cha kichuma, bado anaambiwa kulia mkono huu, fanya hivi, fanya hivi, ukianza kula sema hivi, ukimaliza kula sema hivi. Maanake Uislamu ni dini iliyokamilika. Ingelikuwa dini ni nusu, ingelikuwa haitokani na Mwenyezi Mungu, ingegundulikana mna kasoro nyingi ndani yake, mambo yangelikuwa ovyo, watu wangefanya atakavyo. Lakini kwanza ilivyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu ya haki, halafu kwa kuwa imekamilika, hatoachwa mtu isipokuwa kila uwanja wa maisha yake atakuta mna mafunzo ya Mtume, mafunzo ya Mwenyezi Mungu katika dini yake. Basi Mtume akamwambia yule bwana, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Qala, yule bwana kwa jeuri na kibri alichokuwa nacho na kuona kwamba anaingiliwa mpaka katika chakula chake mwenyewe, namna ya kula pia anapewa mafunzo. Hapa binadamu ilimjia kutakabari na kujivuna, hali ya kuwa alijua wazi yule anamwambia ni mtume wa Mungu, si kama alikuwa kumuelewa ni nani. Ni tofauti ya yule mwanamke aliyokwenda kuomboleza makaburini kwa kifo cha mwanawe. Yule mwanamke mtume alipomwambia ittaqillaha wasbiri, wewe mche Mwenyezi Mungu bibi na usubiri msiba wako huu, haikufalii hapo kwenda kaburini ukagaragara ukaomboleza ukafanyaje, haikufalii. Na hata ukiomboleza vipi, huyu harudi tena duniani ukamuona. Yule mwanamke hakumjua kama anasema naye ni mtume, alimwambia maneno asiyofaa kuambiwa mtu yoyote mwenye heshima, wachilia mbali mtume, mtu yoyote ambaye ana heshima zake kamzidi yule bibi, aidha kwa umri au kwa ilmu, haifai kumjibu maneno hayo. Maneno gani? Ilaika anni, shughulikia yaliyokuhusu na uniache mimi na mambo yangu. Fa innaka lam tusab bi musibati, hakika wewe hukufikwa na msiba kama huu. Wewe unafikiri kwa mwanao ungekuwa namna gani? Namna gani bwana, unanitakia nini mimi? Hakumjua. Alipoambiwa kwamba huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alipata tabu mwanamke, alikuwa ni Muislamu. Ziko riwaya zinazosema kwamba alipoteza fahamu, alianguka kazimia. Alipopata fahamu ilibidi amfuate mtume nyumbani kwake, kenda mpaka kwa mtume. Na anasema kwamba sikukuta hata mabawabu nyumbani kwa mtume, nikifikiri kwamba nitakuta watu wanizuilie pale, kwa nini nitakuonana naye kwa namna kama hivi. Kumbe sikukuta tena mabawabu, nikaonana naye mimi mwenyewe ana kwa ana. Nilipoomba radhi nikataka samahani, mtume aliniambia innama sabru inda sadamati alula, umepoteza mambo makubwa bibi, mimi kukusamehe hapana kitu, mathalan kunjua basi. Lakini subira inayompatia mtu malipo ni pale kwenye mshindo wa mwanzo, mara tu baada ya kutokezea msiba, pale ndo mtu anatizama atakuwaje. Lakini wewe ushayatupa mambo, ama mimi kukusamehe hapana matatizo. Lakini huyu yeye kamjua kwamba yule anaosema naye ni mtume wa Mungu. Kul biyaminik, kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Qala, yule bwana kwa kibri akajibu, la astatiu, mimi siwezi. Si kama alikuwa hawezi kwa sababu ya maradhi, labda ingelikuwa ni hivyo masala mengine, lakini kwa kuona kwa nini anaingiliwa kati katika riziki yake mwenyewe, chaituma pesa zake mwenyewe, halafu afundishwe vile vile namna ya kula. Tazama, kibinadamu hapa inakuja shetani anakaa kifuani kwa mtu, anakaa mbele ya mtu, anamzingia asiione njia ya haki, anamwambia kwamba itakuwaje bwana ufundishe mpaka namna ya kula? Mbona wakati wa kuchuma kufundishwa? Mbona umebeba mwenyewe mizigo? Mbona umekesha mwenyewe kucha usiku wa manane, watu wamelala, wewe unafanya kazi tafuta riziki, halafu ushapata kitu mtu akufundishe namna ya kula. Hapa shetani anamwambia binadamu, hapa ni uhuru wako mwenyewe. Atakufundishaje mtu namna ya kula bwana?
Au mwingine ataona ya kwamba ataingiliwa kati vipi mambo ya ndani kwake na mkewe. Atatokea mtu amfundishe namna ya kukaa na mkewe. Mtume hakubakisha kila kitu bwana, hakubakisha chochote. Katoa amri zake, namna ya watu kukaa na wake zao, namna ya kuishi nao, namna ya kula nao, namna kila kitu, mpaka namna ya kulala nao. Wakati wa kutafuta riziki ya watoto Mtume kafundisha mtu aseme nini. Huyu bwana akajibu, la astatiu, kula kwa mkono wako wa kulia, la astatiu, lakini kwa kibri, siwezi mimi. Qala, hapo Mtume akamjibu maneno ambayo inaonyesha wazi kwamba ni apizo. Mtume ameghadhibika kujibiwa maneno ya kibri namna hiyo, na ole wake atakayepatilizwa na ulimi wa Mtume. Ole wake, ameumia, ameangamia. Mwenyezi Mungu anasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Ole wao, wamelaaniwa wale makafiri katika Bani Israili, Mayahudi, ala lisani Daud, juu ya ulimi wa mtume wa Mungu Nabii Daudi, wa Isa ibn Maryam, na ulimi wa mtume wa Mungu Nabii Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Laana hiyo imewafika kwa ndimi za mitume hao ni kwa sababu ya yale waliyofanyia maovu walipoasi, na wakawa ni wenye kuchupa mipaka katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Akipata laana mtu ya mitume, basi imekuwa kaangamia sana. Na pahala ambapo mtume akikwambia fanya, basi usichelewe, jitahidi kweli ufanye, utakuja kuona faida yake. Na pahala mtume akitumia ulimi wake wacha usifanye, basi tahadhari Muislamu usifanye. Hata Mwenyezi Mungu mjuzi wa ghaibu yote anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na watahadhari wale wenye kwenda kinyume na amri zake mtume. Kwa sababu mtume anapotoa amri au anapokataza, basi tahadhari usende kinyume, kwa sababu iko inafuatia kitu pale. Antusibahum fitna, usije ukawafika wao mtihani wa adhabu hapa duniani, au adhabun alim, au adhabu nyingine mbali yenye kuumiza, ikiwa duniani au akhera. Hata Mwenyezi Mungu anatahadharisha hivyo, fali yahdhari. Mtume akatamka maneno yanaonyesha ameghadhibika, na ina maana anamwapiza. Alimwambia kwa kujibu kama hivyo, la statata, hutoweza tena kuupeleka mkono wako ya kinywani. Huwezi kula kwa mkono wa kulia, unajibu kwa jeuri, la astatiu, basi la statata, hutoweza tena. Ma manaahu, hakuna kilichomzuilia bwana huyu kutekeleza ile amri ya mtume ya kulia kwa mkono wa kulia, illa alkibru, isipokuwa ni kibri. Na kibri Mwenyezi Mungu anakisema katika hadithi kudusi jalil, alkibriyau ridai wal azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi nnari wala ubali. Alkibriyau, viburi vyote, ridai ni nguo yangu mimi ya juu ya kujitanda. Usimpe Mwenyezi Mungu kwenye akili yako mfano kwamba kakaa vipi, na vipi. Katumia mwenyewe maneno hayo, anajijua mwenyewe. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wote kwa Mwenyezi Mungu. Usio kaipeleka akili yako mpaka kuona nguo ya kujitanda kakaaje, anajitanda vipi? La. Wala azamatu izari, na kujiona mtu hakuna kama yeye, kujitukuza ni kama namna ya nguo yangu ya chini. Basi faman nazaani wahidan minhuma, atakayeniondolea moja katika nguo zangu mbili hizo, akachukua yeye akavaa ukibri, akavaa adhama, qadhaftuhu fi nnari, nitamrembea kwenye moto Vyovyote atakuangukia ndio hivyo hivyo, wala ubali wala mimi sibali, kama kwamba sikumuumba mimi. Ndio maana yake lastata'ta. Mtume anamwambia huyu bwana kabisa hutoweza. Yani kwa maneno hayo itakuwa duaun alayhi, hiyo ni dua dhidi yake yule bwana, kwamba mtume anamuhapiza. Maana yake lastata'ta, yani insha Allahu lastata'ta, Mwenyezi Mungu ajalie usiweze. Hii duaun alayhi, sio duaun lahu. Kuna duaun lahu wa alayhi. Hii ni duaun alayhi, ni dua mtume anaiomba hapo dhidi yake huyo bwana. Hii ndiyo faida ya kibri. Bwana, ukiambiwa usizue kwenye dini usizue. Kutakuwa na pata shika kubwa yaumul qiyama baina ya mtume na wale waliomfanyia fujo katika dini, waliokuja na mambo ambayo hawakuyafundisha. Kutakuwa na pata shika kubwa. Tutaona katika mkururo wa hadithi mambo yatakuwaje, zitaashiria kidogo hali ya akhira itakuwaje katika mlango huu huu, al-amru bimuhafadhati ala sunna wa ahdabiha. Bado watu wanafanya maskhara, hawajui maskini, hawajui natija ya kwenda kinyume na mtume wa Mungu. Wanajigamba kwamba yanayofanya ndio ndio, na wanayatetea na kuyatolea hoja, hawajui maskini natija yake itakuwa ni nini. Wangekuwa wanazama katika mafunzo ya mtume, hasa katika hadithi kama hii, wangekuwa wanaizamia wakaitizama vile ilivyokuja, namna gani kimetokezea nini kwa mtu kuambiwa tumia mkono wa kulia na akajibu jeuri. Wachilia mbali mambo ya ibada ambayo mtume ghadhabu zake zimezidi mno zitakuwa kuliko huku kule kwa mkono wa kulia, maana ibada itakuwa naabudu ya Mwenyezi Mungu. Likiharibiwa jambo katika ibada, anaharibiwa Mwenyezi Mungu dini yake. Hapo ghadhabu ya mtume ni kubwa zaidi kuliko hii ya kulia mkono wa kulia. Lastata'ta du'aun alayhi, hiyo itakuwa ni dua dhidi yake huyo bwana. Kwa nini? Kwa nini mtume amwapize? Listikbarihi, kwa sababu ya kujivuna kwake, kwa sababu ya kiburi chake, anitibai lhaqi, kutokana na kufuata haki. Amefanya kibri katika kuifuata haki, wala amali bisunna, na kutenda sunna ya mtume. Amefanya kibri katika kufuata haki na kutenda sunna ya mtume, ambapo mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe anamwambia kwamba fanya hivi, asema mimi siwezi. Basi ala, hutoweza, hutoweza tena. Afada alhadith. Kwanza kipande cha mwisho anasema fama rafa'aha ila fihi, huyo bwana baada ya dua hiyo ya mtume dhidi yake, mkono wake wa kulia hakupeleka tena kwenye kinywa chake. Ina maana alipata stroke, alipata ugonjwa wa shalal, yani alipooza aling'ang'ana, mkono wake ukawa sawasawa na kigongo. Hizi ndizo ghadhabu za mtume wa Mungu. Katika jambo gani lilikuwa hilo? Si katika mambo ya ibada. Katika mambo ya ibada mtume tumeshaona, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid wa in amara 'alaykum 'abdun habashi wa iyyakum wa 'anil muhadathati al-umur. Tahadharini na mambo ya pale hapo. Sasa ni katika dini. Sasa katika dini mtume anakuwa namna nyingine. Hapo mtume yuko very serious, anaogopa kwenda kusakama yaumul qiyama. Akaambiwa hivi ndivyo ulivyopelekea watu uongofu bwana, mimi nimekutuma vingine, mbona hawa wamekuja na mambo mengine? Mwenyezi Mungu anasema fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, tunaapa kuwa tutawauliza wale waliopelekewa mitume walipelekewa nini na wamefanya nini. Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza mitume wenyewe vile vile, mliwapelekea nini watu? Hatutamwacha hata mmoja, tutawauliza manabii umur. Tahadharini na mambo ya kuzusha katika dini huko. Sasa ikiwa kwenye mkono tu mtu kaambiwa tumia mkono wa kulia akafanya kibri, basi yule aliyefanya kibri katika mambo ya ibadati hasikii, hataki kuacha na aendelee, atakuja kuona mwisho wake itakuwa nini. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim. Afada alhadith.
Imefidisha hadithi hii mambo kama matatu hivi yenye faida mno. Jambo la kwanza, hadithi imeonyesha istihbabu al-akli bil yamin, pendekezo la Mtume kwa Muislamu anapotia riziki kinywani atumie mkono wa kulia. Hii ni simboli yao Waislamu. Popote utakapotokezea wewe, watu watakujua yule pale Muislamu yule. Ikiwa umeingia hoteli, ikiwa kwenye restaurant, ikiwa kwenye karamu, na pale pamepangwa juu ya meza pale ndo umewekewa uma mkono wa kushoto, kisu mkono wa kulia. Hapana, nenda opposite Muislamu, weka kisu kushoto, uma kwenda mkono wa kulia, na vijiko vyako geuza, wacha kushoto, weka kulia huko, tumia kulia. Usije ukadhani kwamba itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu katika pahala kama hapo penye utukufu, penye heshima, penye ustaarabu wa duniani, watu watumia kushoto, wewe ukatumia kulia. Usije ukadhania ni fedheha, ni katika kujitukuza wewe na dini yako. Hapo ndo umekuwa Muislamu wa kweli. Tumia mkono wako wa kulia. Hii ni kawaida ambayo ni alama yao, identity ya Uislamu hiyo. Moja katika vitambulisho vyake ni mtu kuna anapokula anatumia mkono wa kulia. Ina maana mtu huyo ukimuona hivyo amesalim amri, maana Uislamu ni kusalim amri, ameserenda kufuata aliyokuja nayo Mtume. Hakufanya hivyo, ina maana kuna baadhi ya mambo hakuyakubali, na ukilidharau dogo litakuwa kubwa haraka. Huenda ukaona si kunywa maji tu, kwani huku si mara moja tu. Umekwenda kwenye kahawa ghafla hivi ukaona jambo dogo, kumbe ndo kubwa hilo hilo. Kwa sababu falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, Mwenyezi Mungu anasema na watahadhari Waislamu kutokana na kwenda kinyume na amri zake Mtume. Na hapa pana amri ya Mtume. Amri hii kwa hakika istihbabu inaonyesha pendekezo lake Mtume, kapendelea hivyo, na halipendi jambo Mtume ovyo, ila Mwenyezi Mungu amelipenda. Wama yantiku anil hawa, katika mafunzo yake Mtume ya dini hatamki kitu kwa kutamani yeye mwenyewe. In huwa, hayawi anayoyasema, illa wahyu yuha, isipokuwa ni ufunuo maalum kafunuliwa na Mola wake. Istihbabu al-akli bil yamin. Pia wa karahiyatul akli bishimali, hadithi inaonyesha wazi uchukivu wa Mtume kwa kutumia mkono wa kushoto wakati wa kula. Haithu la udhrun yamna'u min al-akli bil yamin, katika wakati ambao hakuna udhuri wowote utakaomzuilia mtu kula kwa mkono wa kulia. Ama kama utakuweko udhuru kama radhi, kama vile ugonjwa, au qat'in, au mkono wa kulia umekatwa, atakulaje? Atakulia kushoto, ndio mkono uliopo. Au mkono wa kulia unamuuma kiasi ambacho kafanyiwa operation katika vidole na katundikwa na hivi na hivi, pale inabidi alie mkono wa kushoto. Au kazi zake anakamata mambo ya magirisi girisi kwa wakati ule, time ya kula ile ndio kwanza kachezea vitu vibaya vibaya, huenda ikawa vina sumu na kuweza kumwangamizia maisha yake. Itabidi kwa wakati ule atumie kitu kama kijiko, uma. Tena ataweza kutumia kushoto kama mkono wa kulia haukamati chochote, hawezi kukamata kitu. Hapa itakuwa yuko kwenye udhuru kwa hakika, hakupendelea kutumia vile, lakini udhuru umemlazimisha. Mkono unaumwa, mkono umekatwa, au itabidi kutokana na usafi. Faida ya pili inayopatikana katika hadithi hii, wa mithlu al-akli, na mfano wa kula ambapo Mtume katumia kwamba kula kwa mkono wa kulia. Basi mfano wa kula hapa unaingia sio kwenye kula chakula tu kwa mkono wa kulia. Kullu amrin sharifin, bali kila jambo tukufu, kila jambo kubwa, kila jambo jema lataka lifanyiwe mkono wa kulia. Unapopokea kitu kwa mtu, pokea kwa mkono wa kulia, usimdharau ukampokelea kushoto. Na ikibidi unampokelea kushoto, basi tuna mila yetu sisi hapa Unguja, unamtaka radhi mtu, unamwambia kabisa, bwana, mkono wa kushoto bwana, kwa sababu unahisi kwamba hapa ninakwenda kinyume na mambo, si kawaida. Angalau kuweko tu tabia kama hiyo, kumtaka mtu radhi ni pahala pakubwa sana. Pale unapobidi kwamba mkono wa kulia hauna nafasi, unamwambia mwenzako kwamba nisamehe, natumia mkono wa kushoto, kwamba hapa si pahala pake kutumika mkono ule. Akili ya mwanadamu tu mwenyewe inampa hivyo. Hapo tena linaingia kila jambo tukufu.
Unapopokea kitu kwa mtu, unapotoa wewe mkono wako kumpa mtu kitu, unapoamkiana na mtu, ikiwa pana dharura, basi mkono wa kulia ndio utumike kumwamkia mtu. Sio kumdharau mtu. Bwana, kuna watu wengine wabaya. Anakaa kitako mtu anazungumza na mtu mwingine huku, na usharifu wake wote alionao, na elimu yake yote alionayo, na mavazi ya pale yote aliyojivika nayo, majuba, majoho, malemba na kadhalika. Anakuja Muislamu anamwamkia maskini kwa heshima na adabu na taadhima, basi anamnyoshia mkono, hata habari hana, wa kushoto. Yule maskini ya Mungu kule, kwa sababu ya utukufu wa mwanachuoni yule, anahangaika kubusu, kufanyaje, mkaachiwa mkono wa kushoto, kila anakuja atakaachiwe, ana mzungumzaji hana habari. Na huo mkono wa kushoto angalau kama ataupata mkono basi bahati kubwa. Kuna wanaonyoosha fimbo zao na watu wanahangaikia fimbo, basi fimbo ile. Ama kwa hakika hiyo ni kiburi iliyopita mpaka. Basi hapa sio kula tu kwa kushika mkono kulia, bali kila jambo tukufu, jambo la heshima lenye kuonyesha muamala mwema baina ya mtu na mtu, nataka lifanywe kwa mkono wa kulia. Kulia bwana ajizoeze mtu, wala asije akadhani kwamba ni maumbile yake yeye kuandikia kushoto, aandikie kulia bwana. Akianza kuzoea pale pale kushoto, ndo hatari ndio hiyo hiyo. Ajaribu kwenda kama inavyowezekana atumie kulia, kwa sababu atakuja kulemaa, na shetani ndivyo anavyomtaka hapo. Mapema awe anamzoesha kushoto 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 kushoto. Ama ikiwepo dharura basi. Lakini tizama makufari namna walivyowababaisha Waislamu. Makufari wameikamata dunia, wanaiendesha dunia, basi wanaonekana ni wastaarabu. Kila wanalolifanya wazungu imeonekana ndio jambo jema la ustaarabu la kufuatwa na kuigwa. Na Mtume amewatahadharisha umati wake akawaambia, latattabi'una sunana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, nyinyi wallahi mtafata mwenendo wa waliopita kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa. Walau anna ahadahum dakhala fi juhri dabbin, hata kama mmoja wao ameingia kwenye shimo la kenge, la dakhaltum, na nyinyi mtaingia vile vile. Na hata kama mmoja wao amemuingilia mkewe barabarani, mtaona kwamba haya ndio maendeleo. Kwa nini mnafanya junaha? Imeusuni mambo ya jinsia yale, kiwiliwili tu, binadamu tu. Mtaona vile ndo ndivyo, na nyinyi mtafanya vile vile vile. Basi wameanza wazungu kuwachezesha puta Waislamu kwa kuwakamatisha vitu vya kulia mkono wa kushoto kwanza, na ikaonekana kama ni ustaarabu, na mtu maskini huogopa akifika pahala kaalikwa bwana, kila anamtazama pale, kakamata kushoto, kakamata kushoto. Kwa hivyo si kazi yake, hakuyazoea mambo yale, tahamaki anakamata kushoto, fedheha moja kwa moja, maana kile kisu hajakizoea, mkono kushoto hajauzoea, tahamaki anapasua pasua kitu, nyama hiyo imeruka kama mpira, si kazi yake kushoto. Basi pale kama mtu atakuwa anajiamini dini yake, anauamini Uislamu wake, ende akanawe kwenye maji mkono wake wa kulia barabara, na aache vyombo vyote vile, atumie chuma hichi alichompa Mwenyezi Mungu. Huyo kuku bwana, ukitaka kumfaidi kweli kweli, mkamatie mkono sawa kabisa, hasarifiki kwa kisu wala kwa uma wala kwa chochote, mkamate kwa mkono, unamnyambua vizuri sana. Na wale wazungu wataona da, yule anakula kuku bwana, atamcheza bwana. Tahamaki watakufuata, watamkamata kwa mkono kuku, wataona kama wanahangaika wapate kitu. Mkono, Mtume kalia mkono katika maisha yake, na ndani yake mna baraka kama tunavyoona. Mtume anaamrisha kwamba kilichoko mkononi mwako usikibakishe, tumia kuramba ramba mpaka chembe ya mwisho. Hujui katika riziki ile ni ipi Mwenyezi Mungu amejalia ina baraka, basi usibakishe kitu mkononi mwako. Kabla ya kunawa, kabla ya kupangusa, basi urambe vidole vyote. Basi mfano wa mkono wa kulia katika kula, sio kulia tu, kila jambo tukufu. Fayustahabu, basi inapendezeshwa mubasharatihi, kulikamatia jambo hilo biliyamini, kwa kutumia mkono wa kulia. Fayustahabu mubasharatihi, inapendeza kila jambo tukufu kuliambatanisha, kulikamatisha bilyamin, mkono wa kulia. Huo ndo Uislamu.
Waliokuwa si Waislamu hawana kawaida yoyote ya kutunza mambo ya muamala baina ya mtu na mtu. Akikupa kwa kushoto ndo sawa sawa, akipokea sawa sawa, hakuna dasturi yoyote yenye heshima kwa watu wengine. Lakini katika Uislamu ni identity maalum, utamjua tu Muislamu mwenendo wake yuko tofauti kabisa na watu wengine katika maisha yao. Akivaa ni tofauti na watu wengine, akisema tofauti na watu wengine, akienda njiani tofauti na watu wengine, akitoa, akipokea, tofauti lazima ionekane baina ya Muislamu na aliyekuwa si Muislamu. Wa aksihi, na kinyume cha kutumia mkono wa kulia, yani kwa upande wa kushoto, na kinyume cha kulia yani kushoto, kullu amrin khasisin, ni kila jambo lilokuwa si tukufu, liko chini. Kila jambo ambalo liko chini halina hadhi, ni jambo binadamu kwa hakika analifanya tu, lakini kwa hakika si kwa radhi yake wala si kwa furaha, halichangamkii. Kama nini? Anapokwenda haja mtu kule kustanji, anachangamkia mtu kustanji? Changamkii, amelazimika afanye, hapana budi tu, na inabidi baada ya kustanji atafute masabuni pale na hivi na hivi, kwa sababu hakupendelea kule kustanji kwake. Lakini ndo mambo, ufalme wa Mwenyezi Mungu umepita mpaka binadamu pale anajihisi kwamba mimi kiburi changu kimetoka wapi, binafsi ya majivuno ametoka wapi, na kwa nini mimi ninaacha kumwabudu alioniumba? Tizama riziki ndio kula ile, mabiriani, mapudingi, mafaluda, makasi gani, mwisho wake natija ni nini? Natija ni kutoka najisi, na baadaye anakwenda kustanji kwa mkono wake, ama pale katika mambo yale mkono wa kushoto. Mambo khasisi, mambo yaliyoko chini hayana utukufu wote, na mtu akiyafanya hayapendi. Kustanji na mambo mengine mengine kama hayo. Anapokwenda haja mtu anatabawali, haifai kukamatia tupu yake kwa mkono wa kulia, pale itabidi akamatie mkono wa kushoto. Kuna baadhi ya masahaba wanasema kwamba madhali mkono wangu wa kulia ninapata nikimwamkia mtume wa Mungu, cheo cha mtume wa Mungu, basi anasema ninapokuwa peke yangu naona haya mkono wa kulia kukamatisha utupu wakati kustahili kutabawali, naona haya aibu, kwa sababu mkono huu nitakwenda kumwamkia mtume wa Mungu nimpe mkono, itakuwa tena siwezi kabisa. Wanautenga mkono wa kulia mambo yake mengine na wa kushoto mambo yake mengine. Faida ya tatu katika faida zenye kupatikana kwenye hadithi hii, inna mukhalafata ma huwa mustahabun, hakika kwenda kinyume na jambo ambalo ni lenye kupendezesha kama hili la kupendezesha mtume mtu kula kwa mkono wa kulia. Ikiwa mtu imetokezea dharura akaenda kinyume nalo, si kwa sababu ya kiburi, si kwa sababu ya majivuno. Kuna dharura ambazo tumezitaja, mkono unaumwa na hivi na hivi, au umetokezea ghafla kasahau pahala hivi, si kwa sababu ya jeuri. Kwa hakika la yujibu al-ithma, hapo itakuwa haliwajibishi dhambi. Wa innama daa alayhi rasul, na kwa hakika mtume wa Mungu alimwapiza yule bwana, lianna imtinaihi, kwa sababu kujizuilia kwake yule bwana kula mkono wa kulia, kana takabburan wa inadan, ilikuwa ni kwa kibri na kwa inda, amejibu kwa kibri kikubwa, la astatiu, mimi siwezi, si kwa sababu alikuwa anaumwa na vingine. Na kama ni hivi hivi tu dharura ipo, mnatokezea mtu kasahau hivi ghafla, si kama pale na kwa kapandia dhambi kaitenda, la. Lakini mtu asifanye jeuri baada ya kuyajua haya akadharau. A practice, ajichunguze kila anapokula, kila anapokunywa, ni kwamba mkono wa kulia unafanya kazi, iwe ni miko kabisa kajiwekea Muislamu. Hata katika kunywa kahawa barabarani anapokea kwa mkono wa kulia na anakulia mkono wa kulia. Ajiwekee kawaida ile mpaka kawaida ile izoeleke barabara. Akitaka kutumia cha kutafuna, anaweka kwanza kikombe au gilasi, anatumia mkono wa kulia cha kutafuna. Sasa time ya kunywa cha kunywa, anaweka kwanza kile mkono wa kulia tu, mpaka alemae Muislamu katika kufuata mafunzo ya Mtume, na ataona mwenyewe faida yake nini.
Alkhamis, hadithi ya tano katika mlango huu, al-amru bimuhafadhati ala sunna wa adabiha. Hadithi ya tano, an Abi Abdillah an-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala, kutokana na baba yake Abdullah, yeye mwenyewe anaitwa An-Nu'man bin Bashir, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema hivi, la tusawunna sufufakum, wallahi mtaweka sawa safu zenu Waislamu wakati wa kuswali. Sasa huo sasa Mtume mtizame, anaingia katika ibadati, pale aliingia katika muamalati, mambo ya kula kula. Sasa mtizame Mtume katika mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu namna gani anavyo react pale. Kamwambia kulia, mkono wa kulia hamna kiapo. Lakini sasa katika kuweka safu, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada tukufu mno, ibada zote zimefaradhiwa ardhini, hii ya sala achukuliwa Mtume fauka sab'a samawati, akaenda kwa amri hii, sio mchezo. Ilipokuwa panaonekana pana uzembe uzembe katika kuweka sawa safu, watu wanafanya ukaidi, hawasikii, wanafanya dharau, Mtume ilibidi atumie kiapo. Zama anavyoreact kahamaki sasa, la tusawunna sufufakum, ala, namna gani bwana, mnaapa kuwa mtaziweka sawa safu zenu, au na kama mtakataa, la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, Mwenyezi Mungu atatofautisha, atatenganisha baina nyuso zenu nyinyi. Na hilo vile vile ni apizo hilo, kama watu kufanya uzembe, Mwenyezi Mungu si kazi kubwa kwake kumfanya mtu atafautike kabisa katika sura, kwa namna mbalimbali ya kutofautika. Aliposema la tusawunna sufufakum, taswiyatu sufufi, yani kuweka sawa safu, i'tidali alqaimin, kwa kulinganisha wenye kusimama, biha, kwenye hizo safu, ala samtin wahidin, juu ya laini moja, mraba mmoja, hakuna kifua kuzidi mbele wala ukucha wala kidole, sawa sawa waweke watu wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwani inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaopigania katika njia yake, wanaofanya ibada katika njia yake kwa safu, kwa mpango, sio ovyo ovyo. Tena mpango wenyewe anaweka Mwenyezi Mungu tashbihi ya tamthili, kaannahum, kama kwamba wao bunyanun, ni jengo la kiambaza, marsus, lililopigwa plasta sawa sawa, hakuna pahala pameingia ndani wala pametoka nje, iko sawa sawa ukuta. Ndio Mwenyezi Mungu anataka kuabudiwa vile. La tusawunna sufufakum au la yukhalifanna Allah. Na aliposema la yukhalifanna Allah baina wujuhikum, la yukhalifanna Allah baina wujuhikum, wa hadha alwa'id, na haya ni makamio ya ahadi. Qila, inasemwa huwa ala haqiqatihi, huku kutofautisha Mwenyezi Mungu nyuso za wanaokataa kuweka sawa safu yanaweza kutokezea kwa uhakika wake. Kabla hajatoka mtu kwenye swala msikitini akajishtukia kisha geuzwa. Inawezekana kwa Mwenyezi Mungu kufanya uhakika wa mambo yanavyokwenda kwa mujibu wa maneno ya Mtume, la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ikawa bihakikati. Na inapokuwa kwa hakika yake, wa huwa tashwihu alwajhi, na itakuwa ina maana ya kugeuza uso, bitahwili khalqihi, kwa kugeuzia umbile lake, an mawdhihi, kuutoa pahala pake, kwamba uso uko mbele, unatazama mbele, bijalihi mawdhi'i alqafa, Mwenyezi Mungu anaweza akaupeleka kichogoni na kichogo akaipeleka mbele. Naam, kwa sababu Mtume kaliamini pale mambo ya ibada yale. Hivi ndivyo Mtume anavyokuwa katika mambo ya ibada, hataki kuchezewa kabisa. Wewe unadhania Mtume wa Mwenyezi Mungu ghafla hajatokezea duniani hajakute mambo ya maulidi hapa, mahikma hapa, matalqini hapa, mahakwe kuweka sawa safu katika sala kama anavyoreact, hajakute watu hapa abtadiul imla bismi dhatil aliyya, halafu ati sallallahu alayhi katika abtadiul imla.
Maana yake mnaanza utungo huu kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, bismillahil aliyya, mnaanza imla hii, halafu mbumbumbu sallallahu alaihi. Sasa unamsalia nani basi? Mtungaji wa mashairi anasema ninaanza utungo huu kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mtukufu. Wewe unaanza sallallahu alaihi, ina maana unamsalia huyo Mwenyezi Mungu bismillahil aliyya, ndio unamsalia yeye. Angetokea mwenyewe aliyetumwa kuja kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, singekuwaje kuwakuta Waislamu katika hali kama ile, kuweka sawa safu namna gani mtume karieti. Na hapa anasema inawezekana kabisa Mwenyezi Mungu akazigeuza nyuso za watu, badili ya kuwa mtu anakwenda mbele uso wake unatazama nyuma na kitako kiko mbele. Sasa atakwenda vipi mtu? Itabidi ageuke about anaenda kinyume nyume, kwa sababu uso uko nyuma sasa. Na atakwendaje namna kama hii? Tumbo liko mbele huko, mgongo uko nyuma huko, akaenda kinyume nyume, matatizo, kwa kuwa uso hawezi kwenda. Hiyo mikono ataipunga vipi? Badala ya kuipunga hivi itabidi aipunge kinyume nyume sasa. Wakila, na pamesema maana la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, inasemekana vile vile mahmulun ala almajazi, hapa imechukuliwa juu ya tamko la majazi, si hakika ya kugeuzwa, bali ni majazi. Ai, yani yuqi'u bainakum aladawata, maana yake la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, pale pametajwa nyuso, lakini si nyuso bali ni nyoyo. Atachomeka Mwenyezi Mungu adui, walbaghdhaa, na chuki, kuchukiana baina ya Waislamu, wakhtilafu alqulub, na kutofautiana nyoyo, hakuna kupendana, hakuna kusikilizana. Wanaswali watu msikiti mmoja, safu moja, imamu wao mmoja, mtume wao mmoja, Mwenyezi Mungu na maabudu ya Mwenyezi Mungu mmoja, lakini hawafahamiani. Wamo kwenye swala kwa pamoja, wanakwenda rukuu pamoja, wanaitajili pamoja, wanasujudu pamoja, lakini nyoyo zimeharibika. Na ikiwa ni katika maana hiyo, basi naam, tayari Waislamu wako namna kama hiyo, tuko hivyo Waislamu. Tayib, la tusawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Alhadith mpaka hapo muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Muslim anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, yusawi sufufana, akiziweka sawa safu zetu. Hivi ndivyo mtume alivyokuwa katika mambo ya ibada, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mtizame mtume namna anavyokuwa serious, hususan ibada yenyewe iwe ni ya sala. Mtume anahangaika, anapita akiziweka sawa safu bwana, kwa sababu jambo lenyewe ni muhimu mno. Mafanikio ya Waislamu yako kwenye swala, kupendana kwao watapendana kwenye swala, umoja wao utapatikana kwenye swala, baraka zao kwenye swala, kila kitu, nguvu yao kwenye swala. Sasa kama patapatikana kwenye swala upumbavu pale, basi wamekwisha. Kana yusawi sufufana, alikuwa mtume akiziweka sawa safu zetu, hata kaannama yusawi biha alqidah, mpaka inakuwa kama kwamba yusawi biha alqidaha, anaweka sawa kibao cha kukalia upinde wa mshale, au mshale wenyewe ule hauwezi kuwa kijiti tatu lolote lile, maana utakwenda songo mbingo utakaporuka mshale. Mtu akitaka kutengeneza mshale, kabla ya kuweka ncha mbele kule ya chuma kitu gani, atafuta jiti zuri, analichonga sawa sawa. Na katika wakati wa zama zetu kapenta inabidi atumie vyombo vya kuweka sawa pale, apige landa, atumie msasa, atumie vitu vya kuweka sawa, atumie measurements, vipimo, mpaka chuma kae sawa sawa. Hapo ukiutoa kwenye upinde utabidi uende sawa sawa, lakini kama itakuwa ni jiti tu limekwenda songo mbingo, haliwezi kwenda sawa sawa straight wakati wa kurushwa. Basi mtume alipokuwa anaweka sawa safu, alikuwa anaweka sawa, utafikiri anaweka sawa kijiti cha mshale, alqidaha, kijiti cha mshale, namna anavyotaka watu wanapita kwenye safu mle moja mmoja. Akimwona mtu kaa vibaya anamwambia bwana, hakuna muhali, atamwambia mpaka kae sawa. Na akiona kwenye safu na mwana atamwambia mtu, anaingia mtu hapo, na aingie lazima afungi mtume sawa sawa, nani sasa ni takbira, mpaka aone mambo yamekaa vizuri, hususan kwa wale anaowaona mwanzo mbele.
Na waliobakia nyuma watafata kwa namna walivyokaa wenzao vile vile. Tayib, kaannama yusawi biha alqilah, kama kwamba mtume anaweka sawa sawa kijiti cha mshale. Hatta raa anna qad aqalna anhu, mpaka mtume alipotuona kwamba sisi tumekwisha fahamu mambo yale. Tena akaanza kuwachawacha kila siku mtume mkakati ile kafundisha mpaka akona sasa maamuma washafahamu, wanajiweka wenyewe, wakijipanga wanajiweka wenyewe. Thumma kharaja yawman, kisha akatoka siku moja ghafla mtume, faqama, akasimama, hatta kada an yukabbira, mpaka akakurubia kutamka takbira ya kufungulia sala. Faraa rajulan, tahamaki pembeni, akamwona mtu badiyan sadruhu, kifua chake kimeacha mstari, ama kimetangulia mbele kimetokeza, au yuko nyuma zaidi. Faqala, hapo mtume anaonyesha tahamaki, akatamka maneno haya: ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, la tusawunna sufufakum, na hapa kuwa mtaweka sawa safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au atatenganisha Mwenyezi Mungu baina nyuso zenu. Tumesema kwamba kutenganisha huku ima ni hakika yake kuchukua uso kupeleka uchogoni na uchogo kuweka mbele, au maana yake hapa ni kutia bughdha na uadui katika nyoyo na kuwafanya watu wasifahamiane. Naam, aliposema alqidah, hatta kaannama yusawi bi alqidah, alqidah khashabu siham, ni kijiti cha mshale. Wahiduha qadhun, kimoja huwa qadhun na vingi alqidah. Walmuradu, na madhumuni ya kusema hivyo, almubalaghatu fi taswiyati, mtume alifikiria mbali kabisa katika kuweka sawa safu, hakuwa anafanya mchezo hata kidogo. Walmuradu, na madhumuni yake kwamba alikuwa anaweka sawa safu kama kwamba ni kijiti cha mshale. Almubalaghatu fi taswiya, alikuwa mtume kafikiria mbali sana katika upangaji wa safu. Hatta yasiru kaannama yakumu biha sihamu, mpaka inakuwa kama kwamba yukawimu, anasimamisha biha kwenye hiyo safu ya sala, asihamu, mshale, lishiddati istiwaiha, kwa ule ugumu wa usawa wake ile safu yenyewe ilivyo, wa atidaliha, na kule kulingana kwake baina ya mtu na mtu. Na aliposema hatta raa anna qad aqalna, neno aqalna bimaana fahimna, mpaka alipotuona tumefahamu, basi mtume tena akapunguza punguza. Lakini siku moja akatokeza mbele za watu, anakaribia kutoa takbira kuhirimia, akamuona mtu kwa mbali, kifua chake badiyan sadruhu. Na aliposema badiyan sadruhu, kharijan, kifua cha mtu kimetoka nje, an sammati safi, kutokana na laini ya safu kimetokeza mbele zaidi. Ndiyo mtume akatamka, lasawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii, alhathu ala taswiyati sufufi, himizo la mtume lilivyo katika kuweka sawasafu, na ni katika mwendo wake mtume huo. Mwenye kumfuata mtume itabidi aangalie sana namna ya uswaliji wenyewe unapokwenda. Hii ni wajibu wa watu wawili pamoja, si kama ni wajibu wa imam peke yake mpaka aseme. Binadamu kila siku atamba maneno hayo hayo, na ni wajibu kwa maamuma vile vile, wanachungana, wanaambizana kwa wenyewe kwa wenyewe, bana wamekaa sivyo, sogea mbele kidogo, sogea hivi kidogo. Na mtu asifanye ukaidi akiambiwa hapa ni pale pa hatari,